Lennox Sangre, Runinga ya KTN.
Tukiachana na taarifa hizo za kusikitisha, ni afueni kwa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wanapotarajiwa kurejea kwenye masomo yao siku ya Jumatatu wiki ijayo, ikihitimisha mgomo wa siku 49 uliokuwa umelemaza masomo katika vyuo vikuu vya umma. Makubaliano kati ya serikali na vyama vya wafanyikazi wa vyuo vikuu yamefungua ukurasa mpya wa utulivu baada ya serikali kukubali kulipa shilingi bilioni 7.7 kwa awamu mbili. Mwanahabari wa masuala ya elimu Ann Musungu na kina cha taarifa hii.
Baada ya madarasa kusalia kimya kwa siku 49, wahadhiri wakipeleka malilio ya deni lao kwenye barabara, wakijitumbuiza kwa nyimbo za mapambano na upinzani kutoka vyuoni hadi bungeni, hazina ya kitaifa hadi ile ya elimu. Wafanyikazi wa vyuo vikuu hatimaye wanarejea darasani wakifikia makubaliano na Wizara ya Elimu kulipwa shilingi bilioni 7.7 ambao utalipwa kwa awamu mbili, awamu ya kwanza ikilipwa mwezi huu wa Novemba, wahadhiri wakipokea shilingi bilioni 3.8.
We consider the firm commitment by the National Treasury in Parliament and balance against the interest of more than 600,000 students and the survival of our education sector in this country. UASU has made concession and hereby calls off the strike.
Pande zote zikitia saini makubaliano ya kurejea kazini, wizara imetoa hakikisho kwamba hakuna mfanyikazi yeyote aliyehusika katika mgomo atakayeadhibiwa.
The other issues have been settled, including the agreement on what will happen to those who withdrew their services against the court order that was in place, and we've agreed that no action will be taken against them.
Vyuo vikuu vimeelekezwa kupanga kalenda zao za masomo na kuweka mikakati madhubuti ya kufidia muda uliopotea wakati wa kipindi hicho cha mgomo.
We have had discussions with the universities and we've agreed that they will rearrange their programs and their calendar to ensure that the students will recover the time they've lost without it being a stress on the students or at any extra cost.
Wafanyikazi wa vyuo vikuu waligoma kutokana na kushindwa kwa serikali kulipa malimbikizo ya shilingi bilioni 7.9 chini ya makubaliano ya mwaka 2017 hadi mwaka 2021, pamoja na kudai kutolewa kwa shilingi bilioni 2.7 zinazohusiana na makubaliano ya mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Kwanza mara moja kwa mazungumzo ya mwaka 2025 hadi mwaka 2029. Hata hivyo, kuna baadhi ya vyuo vikuu vikiwemo chuo kikuu cha Multimedia na TUK bado viko kwenye mgomo ya ndani kutokana na mgogoro ambao haujatatuliwa kikamilifu. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Chama cha ODM kimesisitiza kuwa usuhuba wao wa kisiasa na chama